Ligi Kuu msimu 2019-2020 rasmi tayari imeshakwisha kuanza na Simba Sports Club tayari imeshakwisha kucheza michezo minne na yote michezo hiyo minne wameshinda na ndio vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa wakiwa na pointi 12. Tayari wakiwa wamecheza michezo hiyo minne, miwili ugenini, miwili nyumbani. Inazungumzia home and away na yote wameishinda. Mchezo wa nyumbani wakishinda dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia dhidi ya Mtibwa Sugar. Wakielekea kule mchezo ugenini wakicheza na Kagera Sugar wakishinda magoli 3-0 wakiufuta uteja, lakini pia Biashara United wakimpiga 2-0 kunako dimba lake la nyumbani. Lakini licha ya Simba kuibuka na ushindi katika michezo hiyo minne mfululizo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, striker mkongomani wa Simba Deogratias Kanda amesema ligi ya Bongo yaani Tanzania inahitaji juhudi kubwa sana kupambana, sababu ni ngumu sana, kwani Kanda aliyesajiliwa na Simba kutokea TPD Mazembe Englebert inayoshiriki ligi kuu nchini humo mpaka sasa hajafanikiwa kuitendea jezi yake nambari 7 iliyokuwa inavaliwa na Emmanuel Arnold Okwi ambaye alitimkia Uarabuni baada ya kutokuongezewa mkataba, lakini kutokana na kutokufikia pia makubaliano na klabu ya Simba Sports Club. Kanda ameeleza kuwa ligi kuu Tanzania Bara inamhitaji ama inahitaji kupambana vya kutosha ili kutimiza kile kinachohitajika, kwani ligi hii ni ngumu sana na ina ushindani wa kutosha, na hivyo anaongeza nguvu zaidi. Anaahidi wana Simba kwamba ataongeza nguvu zaidi kwenye ligi kuu Tanzania Bara katika kuhakikisha kwamba pia anaweza kuwapa raha, lakini pia kuweza kuitendea haki jezi hiyo nambari 7 iliyokuwa ikivaliwa na Emmanuel Arnold Okwi Muganda ambaye alidumu sana Simba kwa muda mrefu na kupata mafanikio makubwa, hasa aliyekuwa tegemeo sana kwenye michezo mbalimbali alikuwa akikutana na timu mbalimbali, na alipokuwa anakutana nazo anapokuwepo Emmanuel Arnold Okwi shughuli huwa pevu. Lakini pia ananukuliwa akisema kwamba "Tumeshinda mechi zote, lakini nimegundua kwa ligi ya hapa nchini ama nchini Tanzania ni ngumu sana, inahitaji bidii sana kuwa mchezaji kuweza kufanya vizuri, bila hivyo inaweza kuwa ngumu sana kukuia ugumu kufanya vizuri hata kwenye michezo mingine." Huyo ni Deogratias Kanda ambaye anazungumzia kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kucheza michezo minne, ambako michezo hiyo minne iliyocheza Simba Sports Club imeweza kupata ushindi ikicheza na Kagera Sugar waliokuwa mateja kwa muda mrefu kwao, lakini pia kuweza kuondoa uteja huo kwa kuweza kushinda magoli 3-0, lakini baada ya hapo pia wakaenda kupata ushindi mbele ya Biashara United kwenye kiwanja chao cha nyumbani kule Mara na kushinda goli 2-0. Lakini mchezo uliochezwa Dar es Salaam kwa uwanja wa Uhuru, mchezo wa kwanza ufunguzi kwa JKT Tanzania wakaweza kumchabanga goli 3-1, lakini pia mchezo uliofuata ulikuwa ni mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar wakashinda kwa 2-1. Lakini pia wachezaji wanaongoza kwa magoli kwa Simba Sports Club, lakini kwa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Meddie Kagere anaongoza akiwa na magoli 6 kwa upande wa Simba, lakini pia upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara anayefuata ni Miraji Athumani Sheva Shevchenko kutoka Simba Sports Club, naye ameonekana kuwa na uwezo mkubwa, ambaye katika michezo kadhaa walioanza ikiwa ligi kuu alianzia bench, lakini michezo iliyofuata ikiwemo mchezo wa Biashara United alianzia ndani kama first 11 akiwa ameanza na Meddie Kagere pale mbele na kuhakikisha shughuli inakuwa nyepesi. Lakini mchezo alioshindwa kufunga pia ulikuwa ni mchezo dhidi ya Kagera Sugar, ambako kunako mchezo huo alisababisha penati iliyofungwa na Meddie Kagere na kuonyesha uwezo mkubwa kwa dakika alizoingia, lakini baadaye pia kocha alionekana kumwamini na kuweza kumpa nafasi ya kuanza kuna kikosi cha Biashara United ambacho Biashara United ambako walipata ushindi wa goli 2-0, ambako baada ya hapo Simba Sports Club ratiba yake inamtuma kwamba Oktoba atacheza kuanzia tarehe 23 Oktoba, tarehe 27 na tarehe 30 ni kutokana na michezo ya mataifa ya timu za taifa ambako Taifa Stars itakuwa ikishiriki kutoka michezo hiyo ikiwemo mchezo ya CHAN na michezo ya kugombea ama kupambana kushiriki kombe la dunia, na yenyewe pia itakuwa ikiendelea kunako michezo hiyo mbalimbali. Kwa hiyo itasababisha pia ratiba kuweza kusimama kidogo kutokana na ukubwa wa namna ambavyo michezo hii itakavyokuwa, lakini pia mahitajio ya wachezaji kutoka klabu hizi mbalimbali, ambako CHAN itakuwa ikihitaji wachezaji wa ndani. Kwa hiyo ligi haiwezi kuendelea kuwa na wachezaji pungufu. Kwa hiyo imetolewa siku hiyo kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 20 hapo katikati, na baada ya hapo Simba Sports Club watacheza mchezo wao kwanza mwezi Oktoba dhidi ya Azam wa Lambalamba wa Chamazi tarehe 23 Oktoba 2019, na tarehe 27 mwezi wa 10 2019 watacheza na Singida United watafuata, ambako kunako michezo hiyo mitatu itakayochezwa kunako dimba la Uhuru, ambako Simba atacheza mchezo mmoja nyumbani dhidi ya Azam, lakini baada ya hapo pia michezo yote miwili itakuwa imebakia. Mwadui Shinyanga watacheza ugenini. Kwa hiyo akitoka Singida wataunganisha safari kuelekea Shinyanga ambako itakuwa tarehe 27 na tarehe 30 ndio utakuwa mchezo ambao utakuwa ni mchezo wao wa mwisho kwa Oktoba 2019. Baada ya hapo tutasikilizia ratiba nyingine ambayo itakuwa imepangwa kutokana na namna ya michezo ambayo itakuwa ilipangwa kuchezwa Oktoba na kuhairishwa.
Kusogezwa mbele na bodi ya ligi kutokana na ugumu wa namna ya timu ya taifa itavyokuwa inahitaji wachezaji kuweza kuwa na utimamu zaidi. Licha ya ugumu huo, Simba ni timu nzuri ambayo wachezaji wake wanajitolea kwa juhudi na hitaji kuweka zaidi bidii ili kuweza kufika mbali, maana kila tunayokutana nayo inakuwa imejipanga, kila timu wanakutana nayo inakuwa imejipanga. Aliyosema Deogratias Kanda kutokea kule DR Congo, mchezaji aliyesajiliwa na Simba akionekana kuweza kuiziba nafasi ya Emmanuel Arnold Okwi, lakini bado anaonekana hajitendea haki jezi hiyo ya Emmanuel Arnold Okwi nambari 7, ambako amekuwa kweli ni msumbufu sana, lakini bado kuna mambo hajayafanya vile ambavyo alikuwa akifanya Emmanuel Arnold Okwi. Lakini licha ya kila mchezaji kuona uwezo wake binafsi, naye pia amekiri kwamba ligi hii ni ngumu na anajitahidi kweli kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashabiki wanapata raha wanayostahili kutokana na kile wanachokistahili, pia namna wanavyojitokeza, na amewapongeza pia mashabiki kwa idadi wanaojitokeza katika viwanja mbalimbali.